Yako mabaradhuli kadhaa wa kadha.
Hapana, anza ulisoma 13:1, nenda kwenye hiyo hiyo moja, endelea mbele.
Ndio.
Kuna jambo kidogo nalitaka hapo.
Mstari wa 4 anasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Aha. Ah,
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana.
Aha. Wando, sawa. Aha. Mungu wenu. Ndiyo, inatosha. Anatakiwa uwawe yule nabii.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu anazidi kuwapotosha watu, anazidi kuwadanganya watu. Nabii anapotoa utabiri kwamba kaoteshwa na Mungu, kwamba jinsi alivyooteshwa yeye, kwamba anamwambia Mungu atabiri mpira na timu fulani itashinda, miujiza na ishara zitatokea hapo, huyu ni muongo. Sasa unabii unakujaje bwana simulizi?
Ngoja kwanza hapo.
Sawa,
Lakini hawa watu wanatabiri labda timu fulani itashinda, na kweli ile timu inashinda.
nikuulize swali.
Ndio.
Timu inatakiwa katika mpira mnaocheza, timu mbili si zinacheza?
Ndio. Ndio.
Mfano fainali, timu moja lazima ifungwe, lazima moja ifanyeje?
Ndio. Ishinde.
Mi nabii na we nabii. Mi natabiri Simba inashinda, wewe unatabiri Yanga.
Inashinda.
Kuna mmoja wetu atakosea?
Kuna mmoja atakosa, mmoja atapata.
Sasa si psychology tu unasoma ya watu ilivyo, kwamba mi nacheza kamari, kwamba wewe simulizi umesema Simba itashinda, mi natabiri Yanga itashinda. Sasa inawezekana mimi ndo Yanga ndo imefanyaje, imeshinda. Wewe ina maana wewe sio nabii sasa, muongo. Kwa hiyo huu ni mchezo tu unaochezwa. Kwani si kuna mtu katabiri kasema Simba itachukua sijui hiyo shirikisho, tena na anajiita nabii, imechukua. Kwa hiyo wale ni mchezo tu ambao wewe, mimi naangalia wewe kinyume, kwa sababu hapa mmoja lazima ishinde. Kwa hiyo inawezekana ile unayotabiri mimi ndio ikafanyaje? Sio kwamba nina maono ya kuona kwamba itashinda, ni mchezo tu unachezeka. Simulizi umesema Yanga, mimi nitaenda kinyume na wewe nitasema Simba. Kumbe inawezekana siku ile Simba ikashinda, mimi ndo nikanyanyuka nikasema mimi ndo nimetabiri.
Wewe ndo unasema wewe ndo nabii.
Leo nasema mimi ndo nabii na nimetabiri, kumbe
Maana yake inakuwa inaelekana na sawa na kubeti basi.
ni sawa sawa na kubeti au sawa sawa na kamari, ndio hivyo hivyo kwamba unaabikiza namna itakavyokuwa.
Inawezekana inatokea kweli mtu anakula mkeka na sio nabii.
Inakula kula mkeka kweli, na sio nabii.
Okay.
Sio nabii. Kwani mimi mara ngapi hapa nakaa na vijana, kwa mfano ile mechi waliocheza na Berkane Simba kule, kuna kijana kapita hapo, Sheikh Shafii, mechi vipi?
Ndio.
Nikamwambia Simba wanakufa si chini ya 2. Lakini nasema kimasiala tu.
Okay. Sio nabii.
Yaani sio nabii wala sitabiri. Yaani namtania, mbona mnakufa bwana si chini ya 2? Mbona kaja kunifuata?
Kweli ulitabiri sahihi.
Akamwambia mimi sijatabiri. Mimi nimejisemea tu yale maneno, maskini ya Mungu. Sijatabiri chochote. Kwa hiyo ndio inakuwa namna hiyo. Sasa unabii unakuwaje?
Okay.
Ili kumjua huyu ni nabii, vigezo nini sasa? Soma Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6. Hesabu 12 mstari wa 6.
12:6. Mstari wa 6.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Mbona maneno hayo?
Ndiyo.
Akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua naye kwake katika maono, au nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndiyo.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Si kwa Musa. Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba ya Israeli yote. Kwa Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo. Hayo ndiyo maneno ya Mungu anayoyasema. Atatoa maono kwake, atajifunua kwake, au atasema naye katika ndoto. Mungu atazungumza na nabii kwa mfano huo. Na unabii huu sasa unasemewa wakati wa Musa. Huyo ni Musa.
Yeah.
Sawa? Musa huyo. Musa anatabiri hapo, anatabiri ujio wa Bwana Yesu,
Okay.
ambao Yesu ndio alifunuliwa na Mungu kupitia malaika Gabrieli.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndiyo.
Ndicho kinachotokea hapo, sio kwa manabii hao waliokuja baada ya Yesu. Hawa manabii waliokuja baada ya Yesu ni manabii ambao kama wanataka cheo hiko ni manabii wa lugha.
Sio kwamba na wao wanachukua ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna unabii huo. Kwa hiyo shida hawa tuliokuwa nao, na wao wanasema wanaongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio shida iliyokuwepo.
Ndio wanasema kabisa kwamba nilikaa au nililala, Mungu kaja.
Umeona sasa? Sasa Mungu anakujaje? Wewe unamuonaje Mungu?
Okay.
M5:37 Yohana.
Okay. 5:37 Yohana.
Yohana.
Sawa. Anasema hivi 37, naye Baba aliyenituma amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Aha. Aha. Wanaongeaje na Mungu kama Yesu kashasema hivyo?
Okay.
Sauti ya Mungu haijasikika wala sura yake haijaonekana. Wao wanaongea na Mungu kwa vipi sasa? Na ndio maana hata hao mitume kina Yesu walikuwa wanatumiwa malaika nani? Gabrieli. Sio kwamba wao wana nafasi ya kuongea na Mungu uso kwa uso au kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo, hapana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo bwana, simulizi wa manabii ni maana, ndio maana hawasalimiani. Kila mtu anatafuta ishara ya tumbo lake atakulaje basi. Na ndio maana ukienda mtu anakuambia mimi sichagui dini hapa. Mwingine kajitangaza kabisa, mimi hapa hakuna ibada, hapa maombi tu. Sio kuja kufanya ibada, hapa ni maombi. Sasa kila mtu anatafuta tekniki yake, namna gani maisha yake yatamuendea. Kwa hiyo kuna ujanja tu bwana simulizi unaotumika. Hao ni manabii feki ambao Yesu alishawasema katika Mathayo 24:24, na watu wakatuonya kwamba tusisadiki wala tusikubali, lakini watu ndo wanapokimbilia. Kwa nini? Kwa sababu watawapoteza walioyamkini hata walio wateule. Kwa hiyo simulizi, sometime unaweza kuwa wewe uko vizuri, lakini ukasikia unatekwa na wale mabwana. Unatekaje? Mtu pale anakuja anasema, bwana mimi nilikuwa hivi, nimefanywa ishara hivi, mambo yangu yamenyoka. Akili sasa inaanza kukutoka, nikienda pale kumbe nitanyoshewa mambo yangu. Sasa kumbe ni psychology. Mtu anakusanya watu 20,000, anawaambia miezi mitatu kuna watu 10 watanunua magari. Hivi watu 20,000 miezi mitatu, hakuna watu Mungu kawapangia 10 kununua magari pale.
Lazima wapangie.
Kwa hiyo unacheza na saikolojia yao tu basi, hakuna chengine.
Kuna aina ya unabii nauona kwenye Biblia, watu walivyokuwa wanatabiri, nikiangalia na unabii wetu. Unabii ule ulikuwa unakutabiria, kwa mfano nakutabiria Sheikh Shafii, nakutabiria wewe kabisa hivi na hivi. Siwezi nikasema labda bwana napaona hapa Temeke kuna bwana mmoja atafanya hivi na hivi au kitatokea nini. Ilikuwa ni mtu anatajwa kabisa, wewe fulani atatokea hivi. Sasa siku hii nimekuwa nikiona, naiona Tanzania ikilia sana, naiona kilio katikati yetu, naona watu wengi sana wakilia. Hivi ndio imekuwa ikitabiriwa kwa staili hii.
Psychology unacheza nayo sasa. Wale wa matababi wa kipindi kile si walikuwa wanachukua ufunuo kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapo kuna kitu fulani kitatokea, na kweli kile kitu kinatokea. Manabii wa sasa wanacheza na akili za watu, ndio wanachocheza nacho, kwamba naona hapa Temeke kuna mtu mmoja atakuja kufanikiwa. Sasa hii Temeke tunakaa watu karibia milioni nzima. Kwa hiyo mtu akija kufanikiwa anasema unaona unabii ambao mimi niliutabiri ule.
Okay.
Umenipata bwana simulizi?
Ndio.
Kwa hiyo ni kucheza tu na saikolojia za watu, hakuna chochote cha maana, ni kucheza nao tu.
Nikichukua mfano hapa wa Isaya 1:1 anasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia wa Yothamu na Ahazi na Hezekia na wafalme wa Yuda. Yeye anawataja kabisa moja kwa moja, fulani fulani fulani.
Majina kabisa, huyu atafanya hivi na sasa ili wewe tujue utabiri wako wa kweli, kwa maana tuhakikishia, niambie Sheikh Shafii, baada ya miezi miwili wewe utapakilenji nje hapo. Tunajua kabisa huyu kweli, huyu mbona anatabiri vitu vinatokea. Lakini kuja kuniambia bwana hapa Temeke hapa kuna mtu baada ya miezi miwili atanunua gari, huo sio utabiri, huo ni mchezo tu ambao unacheza, akili tu unaitumia kufanya kitu fulani, kwa sababu wewe unaamini pale kuna mtu atanunua tu. Na mimi ndo naambia nitanunua, ndo nimetabiri mimi. Hakuna bwana simulizi kwa kitu kabisa kabisa kuna. Kwa hiyo bwana, hawa Ukristo unachezewa simulizi. Ukristo unachezewa sana sana sana, na unachezewa kwa sababu Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Iko kitu simulizi, kubali kukataa. Yaani Ukristo hauna mifumo kamili ya uendeshaji wa ibada. Yaani wameshindwa kugundua katika Biblia Mungu anachotaka afanyiwe ibada afanyiwe vipi. Hiyo ndio shida. Na ndio maana hukuti kukemeana wale kwamba we unakosea, we unakosea, we unakosea. Kwa nini? Mfumo wenyewe wa kwenye Biblia wa ibada hawaujui.
Kwa sababu ukimwambia nakosea atakuuliza, kwa hiyo Mungu kwenye Biblia akasema nisali vipi, nifanye vipi ibada?
Simuona sasa tofauti na Uislamu.
Sisi Uislamu mfumo upo. Kwa hiyo tukiona msikiti unaswali vile unavyotaka wao, tunawauliza, bwana, kitabu hiki hapa hiki, huu mfumo wao umeupata wapi kwenye kitabu chetu? Umeelewa? Atatutolea kwa mfano, soma 24:36 Qur'an.
24:36.
Qur'ani
Sawa. 24.
36 Qur'ani.
Sawa.
Kuna kitu kidogo tutajifunza katika Qur'ani.
36
24:36 Qur'ani.
anasema, na Firauni akasema.
Hiyo 24:36.
Okay. Mbona imeruka sana?
24:36 Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza ndani yake.
Okay, sawa.
Sasa Uislamu una mfumo wa ibadati zake unazozifanya, tofauti na Ukristo. Ukristo hauna mfumo wa ibada. Yaani kila Mkristo anafikiria yeye mchungaji kwamba ibada ataiendesha kwa mfumo gani. Sasa hilo ndio tatizo kubwa sana kwenye Ukristo.
36 anasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Inatosha. Umeelewa hiyo?
Okay.
Tufanyeje?
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Umeona tunaswali kumbe kwa siku mara ngapi?
Tano.
Tayari tunajua sisi. Tuna asubuhi, tuna dhuhuri, tuna alasiri, tuna magharibi, tuna isha.
Na humo litajwe jina lake.
Umeona sasa? Kwa hiyo mfumo wa ibada ule tunautambua kwamba saizi alfajiri tunatakiwa tukaswali. Tunaswali vipi? Tumeelekezwa. Utaswali 1, 2, 3, 4 ndio swala yenyewe. Kwa hiyo mimi najua, wewe unajua, yule anajua, kila mtu anajua namna ibada zinavyofanywa. Hata akitokea mtu akija kutufanyisha ibada anavyojua yeye, hatutokubaliana naye kwa sababu hiki kipo. Tofauti na Ukristo bwana Simulizi. Simulizi, wewe kama Mroma uende kuswali kwa Wasabato, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Sasa jiulize, kama mimi Mroma nashindwa kwenda kuswali kwa Wasabato, je, Wasabato wanatumia Biblia gani na Waroma wanatumia Biblia gani?
Okay.
Swali dogo tu Simulizi. Kama Msabato haswali kwa Mwangalikana, swali Mwangalikana anatumia kitabu gani? Msabato anatumia kitabu gani? Kama Mwangalikana hawezi kuswali kwa Mpentekoste, swali Mpentekoste unatumia kitabu gani? Mwangalikana anatumia. Mbona kitabu kimoja kila mtu anafanya vile anavyotaka yeye? Manake unachezewa Ukristo kwa sababu kila mtu anataka maslahi ya kwake mwenyewe, hakifuatwi kitabu cha Biblia. Ndio maana ukienda Roma tenzi za rohoni, sijui ukienda Wasabato wana ibada yao, ukienda Waangalikana wana ibada yao, Pentekosti kulia wao walokole ndio ibada yao. Sasa ule mfumo wa ibada ule, bwana Simulizi, haupo. Iko ndo kitu kinachowapa shida. Kwa hiyo mimi leo nikiamua kuwa Mkristo nitafungua kanisa langu. Yule APM sijui yule sana sema alikuwa Muislamu, katoka kwenye Uislamu kaja kafungua nini?
Ndio. Kanisa.
Kwa nini afungue kanisa?
Labda kwa sababu ya hivyo urahisi huo.
Umeona maana ndio urahisi tu.
Ila wanasema wanaitwa na roho anaongoza anafungua kanisa.
Haya, kaza unaitwa na roho unaongozwa unafungua kanisa kupitia kitabu gani?
Biblia.
Kwa nini tunatofautiana na Biblia? Ndio hii. Zipo tofauti simulizi, mnaweza kutofautiana, sio za ibada kuswali. Si ndio hivyo?
Ndio.
Yesu anasema katika kusali semeni hivi, Baba yetu uliye wa mbinguni. Si ndio hivyo?
Ndio.
Wasabato hawafanyi hiyo.
Ndio.
Wapentekoste hawafanyi hiyo. Waroma ndio wanaofanyaje? Si ndio wanaofanya?
Wanaofanya.
Sasa nani yuko sahihi? Lakini ukija kwenye Uislamu tutatofautiana vitu vingine, lakini swala itabaki kuwa hii. Wote tutabishana tu kwenye maulidi, sijui kwenye nini, lakini ile swala la kumwelekea Mungu lile sote. Ndio maana Simulizi leo wewe ukichelewa kanisani hauna ujanja wa kwenda kufanya swala mwenyewe pale. Hautaswali.
Hapana.
Huwezi kuswali. Lakini Simulizi, mimi napitaga Jumapili makanisani, mchungaji anatoa hutuba, mtu kakaa dirishani anachungulia. Sasa huyu anaswali, mwingine kaa kwa mabenchi kule nje kule, hana habari na Biblia yake. Sasa anaswalije?
Sasa hii simulizi ndio imefanya Wakristo sasa wasijue ipi kinachotakiwa kufanya kwa mujibu wa Biblia. Kipi? Ndio tunapata wachungaji wanawake leo. Soma 2:8 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8 kuna kitu cha kujifunza sana. 2:8 mpaka 11.
Sawa.
Kuna kitu cha kujifunza sana.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8.
2:8.
8 anasema basi nataka wanaume waombe kila mahali.
Hiyo inasema waombe. Lakini ukichukua Biblia nyingine wasalishe kila mahali.
Mahali.
Mwanamke anatokea wapi?
Okay.
Ushawahi kuona katika msikiti kuna imamu mwanamke?
Hapana.
Kwa nini?
Labda mnawabagua wanawake.
Tunawabagua. Biblia inabagua?
Utaratibu labda Mwenyezi Mungu hapa naona basi nataka wanaume waombe kila mahali.
Kila mahali, wasalishe kila mahali wanaume. Ndio maana kwenye 4:34 Qur'ani, arrijalu qawwamuna 'ala nisai, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Sijui umeelewa? Endelea kidogo.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Muona maneno haya? Wajipambe kwa mavazi, lakini kanisani mtu anaenda kavaa kimini hivi.
Ya kujistiri.
Mpaka nilimwona mchungaji mmoja anatukana kabisa. Anasema unakuja na kimini chako alafu unategemea Biblia kufunika mapaja yako. Umeona? Anasema kabisa wewe umevaa kimini alafu kimini chako ulichovaa unategemea Biblia ndio unakuja unafunika ule uchi wako. Biblia ndio inafunika uchi. Endelea kidogo.
Okay. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Wala bali mbona maneno hakuna kutambiana hapo, sio?
Ndiyo.
Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Kwamba umevaa dhahabu, umevaa nini, Biblia inakataza. Endelea sasa chini.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Ndio. Endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe msikivu.
Unajifunza nini? Unajifunza nini? Unajifunza nini?
Funza mipangilio hapo bwana ni mwanamke kumsikiliza mwanaume.
Bas.
Yeah.
Maliza kidogo, kuna kitu utakielewa.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Aliumbwa kwanza, kisha baadaye.
Yeah.
Leo simulizi wanatokea wachungaji Mkristo, mwanamke Bwana akanyanyua mikono. Mnapata wapi? Ndio maana nikasema shida ya Ukristo hawafati Biblia kwa sababu kila mtu anafanya vile anavyotaka simulizi. Ndio maana manabii wanakuwa wengi sasa. Atokee mtu asemee nabii kwenye Uislamu kitachompata. Si alitokeaga kidogo auawe. Yule nabii nani yule anaitwa sijui nani yule nabii nani Elia. Si aliyekiwa tulimwita kabisa, wewe unabii huu umeupata wapi? Kwenye Uislamu hakuna unabii. Maliza Wakorinto wa kwanza 14:34.
Sawa. 14 mstari wa 34 wanasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Nini unajifunza?
wawe kimya katika kanisani,
Kwa nini?
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Mbona sasa wanawake wanyamaze katika kanisa kwa maana hawana ruksa ya kunena. Sisi kwenye Uislamu, labda nikwambie, hata sauti ya mwanamke haitakiwi kusikika.
Ndiyo. Hata huko inaonekana masharti ni hayo hayo.
Umeona sasa?
Ndiyo.
Sauti isisikike. Na ndio maana Uislamu umempa sheria mwanamke asiswali msikitini, akiswali nyumbani thawabu zinakuwa kubwa kuliko akienda msikitini. Yaani Mungu kampa mwanamke ruksa aswalie nyumbani ndio thawabu nyingi. Wewe mwanamume ukiswalia msikitini ndio thawabu nyingi. Na wanyamaze katika kanisa. Asa leo mwanamke anaenda ye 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 ye. Anaenda yeye ndo anaimba anacheza stage show pale kanisa. Sauti ya juu, wanajifunza wapi simulizi? Maliza sasa.
Okay. Na wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Umeona? Nyumbani kwao. Umeona maneno hayo? Ndio maana sisi kwenye Uislamu simulizi, ukimleta mkeo kwangu mimi nimfundishe, sawa, unatakiwa na mwenyewe uwepo.
Ndiyo. Okay.
Mwanambara simulizi ndo hayo sasa.
Mkeo unatakiwa umfundishe wewe. Tupo? Ndo Uislamu. Endelea sasa, maliza.
Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Aibu unaenda kanisani.
Okay.
Hayo mambo yanafanywa na Waislamu simulizi, ufanye na Wakristo. Wewe utakuwa shahidi, hayo mambo ya Waislamu ndo anayofanya. Lakini ukisema hivyo unaambiwa wewe una kashfu, wewe unatukana. Mimi kinachoniuma, kama Biblia ni moja, imekuwaje makanisa huyu haswali kwa huyu, huyu haswali kwa huyu, huyu haswali kwa huyu? Mwangalikana aende Pentekosti, Pentekosti haji Sabato, Sabato aendi Roma. Kwa nini? Sisi hapa nenda madhehebu yote unayojua ya Kiislamu, ukifika utaswalisha.
Okay.
Simulizi, umeelewa?
Hapo nimekupata.
Eh?
Hapo nimekupata.
Mimi nataka akili ifunuke hata ya mavazi. Hebu 22:5 Kumbukumbu la Taurati.
22:5 Kumbukumbu la.
Kumbukumbu la Taurati.
Sawa.
Sisi ndio wafuasi wa kitabu simulizi, sikudanganye mtu.
22:5.
5.
Sawa. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Endelea. Umeona sasa hapo? Umeona maneno haya? Sisi kwenye Uislamu Mtume anasema laana Allahu rajula, amemlani Mungu mwanamme anayevaa mavazi ya mwanamke, na amelaniwa mwanamke anayevaa mavazi ya mwanaume. Sio Biblia?
Biblia.
Eh?
Biblia.
Leo midumu mwanamke unaikuta kabisa imekula t-shirt, imekula jeans, imekula nini na inaenda kanisani. Kwa hiyo bwana simulizi au manabii feki bwana, wala usipate shida. Lakini Biblia anaangalia roho.
Sema Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia moyo, angalii mwili.
Angalia mwili 2:14 Yakobo, emsoma hiyo kwanza, anza 11.
2:14 Yakobo. Sawa. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili.
Angalia mwili. Allahu Akbar.
2:14. Mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Endelea.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Endelea.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mmoja wenu akawaambia, nendeni zenu kwa imani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya kimwili, yafaa nini?
Umeona wewe?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Biblia. Inatosha. Kwa hiyo imani, roho inatakiwa ipatane na nini?
Na mwili.
Mamwili.
Okay.
Kwa hiyo unaposema Mungu aangalii mwili, hiyo sawa sawa na imani bila matendo. Kwa hiyo utapokuwa na imani inatakiwa ihitajike matendo yaonekane. Sasa wewe mwili wako mchafu, unasema unaenda kusali, eti Mungu aangalii mwili Mungu anaangalia na matendo unayoyafanya. Na ndio maana katika kusali, nanyi katika kusali semeni hivi, kuna maneno alafu kuna kitendo. Bwana simulizi, Biblia ya kwetu simulizi hiyo. Sisi ndo maprofesa wa hivyo vitu bwana. Una jengine lolote?
Kwa hapa nimelizika, labda kama una lolote la kumalizia tunaweza tukamalizia.
Mimi ni wasihi sana kwamba tumshukuru Mungu, lakini bado nawasihi, sisi si wagomvi wa Wakristo. Si tunawapenda, mimi nawapenda sana simulizi wa Kristo sana, na natamani nikutane nao niwalinganie, kwa sababu naona kuna mahala mistake ndogo sana wanazifanya zitakazowafanya wakose uzima wa milele. Na mimi napenda kuona simulizi tukiwa wote huko katika uzima wa milele na Bwana Yesu tunapiga glass. Japo ukisema hivi kwamba Yesu naye atakunywa huko, basi unapata mitihani sana kwamba Yesu hawezi kunywa huko. Mbinguni hakuna kula na kunywa huko. Tutakula na kunywa kwa mujibu wa 22:49 Luka, Mathayo 26:29, tutakula na kunywa. Kwa hiyo niwaambie kwamba tujitahidi sana Wakristo wasome sana Biblia. Nadhani tutafanya jambo la maana sana, kwa sababu kuna vipengele kama simulizi mmeviona hapa havifuatwi na Wakristo, na wanatakiwa wajiulize kama Biblia ni moja, vipi haya makanisa hayachangamani katika ibada? Kila mtu ana ibada yake. Kuna tatizo jengine. Ni waombe wa Tanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi 2025, tumuombe Mungu uwe wa huru na haki, na haki itendeke. Haki itendeke, atakayeshinda ashinde, na watu waingie kwa kumuogopa Mungu. Kuiba kura sio jambo zuri bwana. Usiibe kura, fanya, piga kampeni zako vizuri, na sisi wa Tanzania tusiwe mabichwa uchungu. Tusikilize zile hoja zinavotoka, alafu tuone nani atatupeleka mahala salama.
Unajua simulizi, juzi nimesikia wabunge wa Kenya, roho imeniuma sana.
Kweli.
Hai, roho imeniuma sana. Jamaa wametutoa akili sana wale.
Wabunge wa Kenya.
Wametutoa akili sana simulizi. Yaani walikuwa wanajadili, sasa tujadili kwa Kiswahili, lakini mmoja akasema sio ni sababu ya kujadili bunge la Tanzania. Akaulizwa kwa nini, akasema hivi wanajielewa wabunge wa Tanzania, ametutukana sana ujue. Na akasema kitendo cha mtu kuwa mbunge Tanzania ni kujua kusoma na kuandika.
Na ni kweli lakini.
Sawa kweli wataenda kusema kitu bungeni hao? Kama kigezo kusoma na kuandika watasema chochote bungeni? Ndo akanasema anatushangaa sana wabunge wa wananchi wamepelekwa bungeni kutetea wananchi. CAG mkaguzi wa hesabu za serikali anakuja anasema mabilioni ya pesa yameibiwa. Wabunge wale wale baada ya kushirikiana na CAG ili kuangalia wanafanyaje katika upotevu wa pesa, ndio kwanza wanamtia madongo CAG mwenyewe. Nikasema dua bwana, wanatutukana hawa. Lakini mwisho wa siku unakaa unaona, lakini kama kweli kwa sababu sisi tunatakiwa tuungane na CAG, hela zetu zimeibiwa. Nani kaiba? CAG atatuambia aloiba. Huyu tunamfanyaje? Mwisho wa siku CAG yenyewe tunamuona hafai, tunaanza kumsema vibaya CAG. Aisee, ile juzi bwana wa simulizi nilihuzunika. Lakini mbona kama kweli wanasema hawa?
Unajua tunamlipaga CAG akague hela zetu.
Akague hela zetu CAG. Na akachaguliwa na serikali, rais kamchagua na analipwa, analeta sasa bungeni.
Na analipwa.
Jamani, upotevu hapa.
Bana niangazie kama kitu changu kimeibiwa, anakuletea yeye ndio kimeibiwa. Hapa umeibiwa hapa na hapa umeibiwa. Hamna wewe.
Lakini wale sasa wanampiga madongo CAG mwenyewe sasa, huyu hivi. Basi haya bwana, Mungu ndo anajua bwana. Usiache kusubscribe ili kuendelea kula vitu vitamu.